Habari watazamaji wa ITV popote pale mlipo. Ifuatayo ni taarifa ya habari za watoto kutoka hapa ITV. Jina langu ni Amani Suleimani, karibuni. Watoto wa kike wakipewa nafasi wanaweza kuliko wa kiume kwa kuwa wanao uwezo wa kujiamini na wanao uwezo wa kushinda katika nafasi nyingi za uongozi bila kuwezeshwa na kuweza kuongoza kama wanavyoongoza wanaume. Hayo yamejidhihirisha katika shule ya msingi ya Mount Kibo iliyopo Mbezi jijini Dar es Salaam wakati wakifanya uchaguzi wa viongozi. Viongozi hao wapya ambao ni dada mkuu na dada mkuu msaidizi. Hata hivyo, baada ya shule kuamua kufundisha somo la demokrasia kwa vitendo katika kutekeleza azma ya samaki mkunje angali mbichi na kujikuta watoto wakifaidika na somo hilo kwa kujua namna chaguzi za viongozi wa serikali zinavyofanyika. Mwalimu wao alisema lengo kubwa ni kumsaidia mtoto kujua namna ya demokrasia inavyofanya kazi tangu wakiwa wadogo, ili wawapo wakubwa na kuingia kwenye siasa wawe wamepata msingi imara. Tumsikie mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi akitangaza matokeo.
Macmillan Sila is the third with 53 votes, and Said Issa is the second with 63 votes, and Junior Laurent is the first with 155 votes. Kwa upande wangu mimi nilikuwa nikisimamia uchaguzi na kuangalia kila kitu kiende sawa katika uchaguzi. Shule yetu imetufundisha demokrasia na wanafunzi wako vizuri, wanaelewa. Shule yetu kweli imetusaidia sana, hata kwenye mambo ya uchaguzi tumeweza kuelewa.
Nao washindi walikuwa na haya juu ya ushindi huo.
Tulikuwa tunafanya uchaguzi wa viongozi wa serikali ya wanafunzi wa Mount Kibo. Ni kama uchaguzi wa kawaida na pia demokrasia imefuata.
Tumechaguliwa kwa halali.
Kufuatia agizo la serikali la kuwa kila mtoto mwenye umri wa kuanza shule aandikishwe, limeleta changamoto kwa baadhi ya shule baada ya kuzidiwa na wingi wa wanafunzi na wakati huo huo madarasa kuwa machache. Hayo yamekutwa na mwandishi wetu katika shule ya msingi Mchangani, watoto wa darasa la kwanza wakipokezana kuingia darasani na watoto wa darasa la pili. Watoto hao lazimika kukaa chini nje ya darasa huku wakiwa na walimu wao ili kuwanyamazisha wasiwasumbue waliopo darasani na hata ikibidi kuendelea kuwafundisha wakiwa nje ya darasa. Watoto hao wana mengi zaidi.
Unaitwa nani?
Eda.
Eda, unasoma darasa ngapi?
La pili.
Shule gani?
Shule ya msingi Mchangani.
Mbona sasa mmekaa nje na wenzenu wako madarasani, Eda?
Madarasa hayatoshi.
Kwa hiyo mnakaa nje mnasubiria walioko darasani.
Ndio.
Ni darasa la ngapi sasa hivi mnawasubiria?
La kwanza.
Mkiingia sasa hivi darasani mnatoka saa ngapi?
Saa 9 au saa 10.
Saa 9 au saa 10. Na shuleni ulikuja saa ngapi leo?
Saa 4.
Sasa vipi swala la chakula? Nyie mnapata chakula mchana kwani shuleni?
Tunapata.
Mnapata chakula?
Ndio.
Mnanunua au mnapikiwa na shule?
Tunanunua.
Mwandishi wetu alipotaka kujua mengi juu ya watoto hao, mwalimu anayewasimamia alikuwa na haya juu ya hilo.
Wanawasubiria wenzao kwa sababu vyumba vya madarasa shuleni kwetu havitoshi. Kwa hiyo wako hapa kwa kusubiria darasa la kwanza, wako darasani wamalize masomo yao mpaka saa 5:30, alafu wao ndio wataingia darasani.
Okay, vipi wakikaa hapa nje mnahakikisha mnawalinda vipi ili wasisumbue walioko darasani?
Kwa kweli tunakuwa walimu baada ya kufika kutoka nyumbani tunakuwa nao hapa nje. Kwa hiyo wanakaa chini hapa ili kusudi kwamba wasije kafanya vurugu vurugu kwa wanafunzi wenzao.
Na sasa tupate mapumziko mafupi. Nitakaporejea studio ni habari za michezo na burudani. Tunaendelea na habari za watoto na sasa ni wakati wa habari za michezo na burudani kwetu sisi watoto. Watoto zaidi ya 80 wameendelea kupata mafunzo katika kituo cha soka cha Shirikisho la Soka Tanzania TFF, huku wakufunzi wakifurahia maendeleo ya kituo hicho kwa kuendelea kuwatoa vijana wengi wanaopata mafunzo hapo.
na kuwa na mchango mkubwa katika soka la Tanzania. Ni ndoto nzito hizi za kupikwa na kukomazwa katika mchezo wa soka wa vijana. Zaidi ya 80 wanatumia siku zao za mapumziko kuongeza ujuzi na pengine kuonekana na wanasoka. Sasa kuna makundi matatu ya chini ya miaka 14, chini ya miaka 16 na kundi la tatu ni vijana wengine ambao bado hawajapita katika mchujo. Lengo hili lina faida kubwa na kuwa na wachezaji ambao wamepita hatua kwa hatua.
Naitwa Shakim Muhammad Kasim Mbegu na miaka 3 hapa. Najiona tofauti, nimecheza timu tofauti, nimecheza katika academy ya Sunderland, nimeenda Lance Mwanza, Azam. Msaada upo na msaada mzuri na wanatusaidia sana.
Mimi kwa jina naitwa Omari Suleiman Muhawi na miaka 2 hapa. Nilikuja mwaka 2014. Kuja hapa kujifunza mpira na kukuza kipaji changu na kufika mbele kimaendeleo. Najipangilia muda katika wiki, naenda shule Jumamosi, Jumapili tunakuja hapa. Na ndio maana tupo hapa kila siku. Ukuzaji wa soka nchini kwetu upo vizuri, lakini labda ongeze vifaa na ushirikiano na tuache umimi.
Mazoezi ya viungo ni muhimu sana kwa watoto wadogo, hasa wakipata nafasi hiyo wakiwa wanafundishwa na walimu wao wapo shuleni. Watoto wengi huchukulia kama mchezo kwa kuwa hufanywa na mwalimu waliyemzoea. Watoto hao wa shule ya msingi Kilimani iliyopo Mbezi jijini Dar es Salaam wamenaswa na kamera ya watoto wetu wakati wakifanya mazoezi ya viungo kwa ajili ya kuchangamsha mwili. Hebu tuwaone watoto hao. Kuelekea siku ya kuadhimisha miaka 10 ya klabu ya golf ya Lugalo, watoto wanaocheza mchezo wa gofu kuanzia umri wa miaka 4 wameendelea kujifua na wakiahidi kufanya makubwa.
Kwa jina naitwa Zablon Hamisi, ni mchezaji wa gofu katika klabu ya Lugalo. Nimeupenda mchezo huu kwa kuwa unatufundisha tuwe na maadili mema, na pia tunacheza kama hivi unacheza nini, kuna kupata zawadi, kuna kutambulika, tunacheza mchezo huu kuburudisha wenyewe, tuburudishe wenyewe, na pia mchezo huu sio hatarishi kama michezo mingine. Mimi nimejiandaa vizuri kufuatia mashindano hayo na kuja miaka 10 ya klabu yetu. Kwa kweli nawasihi vijana wenzangu, mchezo huu sio michezo ile hatarishi kama michezo mingine. Ningeomba tu waje, tutawapokea vizuri na maandalizi mazuri hapo tu kwa ajili yao.
Kwa jina naitwa Gabriel Frenki. Naupenda mchezo huu kwa sababu una bidii, alafu nataka niwe kama Tiger Woods. Naambia wanakaribishwa waje huku, mchezo huu ni mzuri sana.
Wengine hapo hawakuwepo mwaka 2006 wakati klabu hii inaanzishwa. Wao walizaliwa miaka 7 baada ya klabu hii kuanzishwa. Wametumia vyema na fursa ya uwepo wa klabu hii kwa kujifunza mchezo huu katika umri mdogo. Siku ya sherehe za maadhimisho watapata nafasi ya kuonyesha uhodari wao wachezaji wa mchezo huo katika nchi ya Tanzania. Hiki ni kizazi cha kesho hodari katika mchezo wa gofu Tanzania. Jukumu la kuwaendeleza linabakia pia kwa wazazi ambao wamekuwa na shaka kwa muda mrefu juu ya matokeo chanya ya ushiriki katika michezo. Tupate mengi zaidi kutoka kwa watoto hao. Hadi kufikia hapo tumefika tamati ya habari za watoto kwa leo. Usikose kutazama marudio ya vipindi vya watoto ambavyo vilijiri kwa wiki nzima mara baada ya habari hizi za watoto. Ulikuwa nami msomaji wenu Amani Suleimani, mpaka siku nyingine. Asanteni na kwaherini.